Waislamu sisi tunaelekea peponi, lakini Mwenyezi Mungu ameumba vitu viwili, ameumba pepo na moto. Pepo ni ngumu sana kuingia, lakini moto ni rahisi sana kuingia. Amefanya hivi. Katika hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hujibatin naru bishahawati, moto umezungukwa na vitu vya matamaniwa, ni rahisi kila mtu kuvifanya. Vitu vya matamaniwa havina ugumu, kila mmoja ni rahisi kufanya vitu vya matamaniwa. Lakini wahujibatil jannatu bilmakarihi, pepo imezungukwa na vitu vya kuchukiza, ni dhiki mtu kuvifanya. Pepo imezungukwa na saumu, pepo imezungukwa na sala, pepo imezungukwa na hija, pepo imezungukwa na zaka, pepo imezungukwa na kuwasaidia maskini, pepo imezungukwa na kutoa sadaka. Vitu vyote hivyo ni makari kwa mwanadamu, hafurahii, anafanya ni ibada, lakini si kwamba anafurahia. Kwa hiyo juhudi yake ya kufanya vitu vigumu kama hivi ndivyo ambavyo ataweza kufika peponi, kwa sababu maisha haya tulionayo Waislamu ni bidayati, ni maisha ya mwanzo, ya mwisho ni ya peponi. Na Al-Allama Al-Sheikh Abu Bakar bin Salim Fakhrul Wujud Sahibul Ainat ni bwana mkubwa sana huyu. Anasema man lam yujahid fil bidayati lam yasil fi nihayati, mtu ambaye hatapambana katika haya maisha akafanya juhudi katika kipindi hiki hawezi kufika mwisho. Mwisho ni peponi. Hii ni safari, sote tunakwenda peponi, lakini safari hii ni ngumu kwa sababu pepo imezungukwa na vitu vigumu, moto umezungukwa na vitu vya raha raha ambavyo kila mmoja anaweza kuvifanya, ni wepesi kabisa kuvifanya. Kwa hiyo kuingia motoni ni rahisi sana kuliko kuingia peponi. Kwa hiyo kama hatukupambana katika kipindi hichi cha bidayati, maanake haya maisha tunaishi ni bidayati, tunapambana ili tuingie peponi. Peponi ni nihayati. Abu Bakar bin Salim Fakhrul Wujud Sahibul Ainat anatuambia man lam yujahid, ambaye hakufanya juhudi fil bidayati, katika kipindi hichi cha bidaya tulokuwa nacho, lam yasil fi nihayati, hawezi akafika mwisho peponi, hataingia. Hakuna pepo ya rahisi, hakuna.